Hello, mambo vipi mfaji yetu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuachia hapa Fety Media. Na pia nikumbushe kupitia kule katika ukurasa wetu wa Instagram kama Fety Media, njoo kule, una mkasa wako wote, njoo DM pale. Kama uko Dar es Salaam tutakuja mpaka sehemu ulipo. Leo tuko maeneo ya Mbagala na tuko na bro yetu ambaye kuna mkasa mzito katika maisha umemkuta. So nikusii tufuatana nasi ili kwenda kujua yale ambayo yamemsibu. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina yako watu wangependa kutambua unaitwa nani
Naitwa Anuari Mbaraka.
na mishe zako?
Shangu kiwandani Nondo.
Okay, kwa haraka haraka lakini kiundani zaidi tungependa kujua kile ambacho kimekukuta katika huo mkasa wako ambao umetusimulia japokuwa kwa uchache zaidi. So tungependa muda huu ukasimulia kwa urefu zaidi ili watu angalau sasa hivi wapate kuelewa kile ambacho kimekukuta wewe.
Sawa. Mimi bwana nimezaliwa 2000. Nimelelewa na shangazi yangu na mjomba wangu. Kwa hiyo toka udogoni nimekaa mimi nikajua shangazi yangu na mjomba wangu ndo baba yangu na mama yangu, nikajua hivyo. Nikakaa udogoni hadi kufika miaka 5 6, akaanza kuniambia mimi sisi sio wazazi wako, mama yako akutelekeza yupo. Mimi nikawa nimeshindwa kuamini. Nimekaa hadi mwezi wa 7 2013 ndio nakuja kupata habari kwamba mamangu anitelekeza hayupo. Sawa, nikakaa hadi 2022 sijafanikiwa kumuona mama. Kuanzia miezi miwili yani hadi 2022. Kwa hiyo siku nikaa nimekaa kama hivi na zangu taarifa habari na tangazo. Bwana bibi mkubwa sasa nimempoteza mwanangu toka 2000 mpaka sasa hivi sijaonana naye. Kama yupo hai mwanangu, taarifa yake akipata afike Clouds. Mimi nikasikia tangazo lile, nikampigia simu shangazi yangu ambaye ni mlelezi. Akaniambia bwana, nikamwambia bwana mimi nimesikia tangazo kwamba mtu fulani ndio mama yangu, kanitaja jina langu, kwa ni sawa. Shangazi yangu akasema wewe jaribu kwenda hadi huko Clouds kaulizie. Mimi nikatoka kesho yake kaenda Clouds kule, kafika pale kapokelewa, ndio nikaaniliu nikaelezea pale kuna mama kaja tumesikia tangazo. Pale pale akatuunganisha bwana. Mama yupo Mtwara, mimi nipo Dar es Salaam. Tukaunganishwa kwenye media, nikanaongea naye pale. Halo bwana. Sasa naambia kweli mama yangu hivi shangazi yangu namjua mimi ndio ana namjuaje? Akanielekeza kila kitu. Mimi pale nikaamini, sema sasa mimi moja kwa moja ndo mama yangu. Basi Clouds akaniambia nenda, mama yako ananitumia nauli, atakuja mtaonana. Nikakaa kama wiki, wakanipiga kwa Clouds pale. Nikaenda Clouds kule kama siku tatu nikakaa. Umeona? Kama siku tatu yaani bibi mkubwa akaja pale. Kuja pale nikamwambia shangazi yangu ni shahidi ambaye anamjua, akaja akathibitisha ndo mama yako. Kwa pale ndo nikamjua mama yangu ndo hiyo. Kutoka 2000 mpaka 2022 ndo namuona juzi mama yangu.
Pengine labda ukumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka yeye kukutelekeza.
Kitu kilichofanya sasa baba upo atoe huduma. Katia mimba huduma atoi. Kwa akaamua aliponizaa vile akaamua anitelekeze kwa mzee. Sasa mzee kwa bado mdogo na mzee ujana, mzee naye akaamua anipeleke kwa dada yake, ndio shangazi yangu. Kwa ndo amenificha vile mpaka najielewa, ndo ananiambia mimi sisi wazazi wetu, wazazi wako kutelekeza.
Na vipi kwa upande wa mzee wako, ulikuwa unakutana naye au?
Mzee nakutana hadi leo hii.
Na kwa upande wa huduma, maana unasema kwamba baada ya mzee naye kutoka na ujana akawa amekupeleka kwa shangazi yako, tungependa kujua baba alikuwa anatoa huduma yote kwako au ndo aliwaachia wale ndugu zake wakukee wewe?
Kwa kweli baba upo huduma atoi. Huduma zote upo shangazi yangu. Mimi ndio maana nikamwambia moja kwa moja shangazi yangu ndo mama yangu. Baba upo na wale shangazi yangu na mume wake ambaye ni mjomba, nikamwambia ndo baba yangu. Kwa ndo upo huduma kama ya mzazi ya mtoto ndo napata kule. Kwa hadi mimi nafika ukubwani naonesha baba yangu ndio hivyo.
Tungependa kujua toka mwaka 2000 na baba kuachiwa na wewe kutoka pale kupelekwa kwa hao shangazi zako, ni maisha gani ambayo ulikuwa unaishi hapo kwa shangazi? Shida gani hizo ulikuwa unapitia au changamoto gani ulizokuwa unapitia kutokana kukosa wazazi unao lakini walikuwa wamekutelekeza?
Ah, shangazi yangu bwana, maana kipindi cha utotoni unajua kwamba kuna ugonjwa wa mtoto kuumwa. Kwa hiyo mimi niliumwa sana. Kwa hiyo shangazi yangu ndio ilibidi mimi aache mambo yake, aanze kunilea mimi, anikali ziwa lake na nyonya. Ziwa shangazi yangu na nyonya. Mimi ndio nikaamini kwamba huyu ndo mama yangu, hadi ziwa na nyonya, ana kila kitu. Umeona? Na hapo
Ina maana umekuwa kupitia ziwa la shangazi.
nimekuwa kupitia ziwa la shangazi na mimi hadi leo hii na mimi naamini yule ndo mama yangu.
Je, unajisikiaje sasa hivi baada ya kumfahamu mama kiundani zaidi na kumjua, na ulikuwa na happy naye sana, kutaka kumfahamu na umeshamfahamu?
Maki
Je, ulichukuliaje ndani ya nafsi ya moyo wako, nao labda ulifikiria nini na kuna nini baadaye ambacho unakifikiria kwa mzazi wako japo alikutupa?
mimi bwana, kwa kuwa mimi najua si binadamu, kukosea ipo na tatizo, na ujana zamani ulikuwepo. Kwa hiyo ndo amuona hivyo labda ujana. Kwa hiyo akaamua na jukumu hili la kulea mtoto atashindwa.
Na pengine mzazi wako wa kike huko alikoenda na familia nyingine, au alikuwa bado yuko yeye kama yeye,
Maana kipindi mamangu na maana tuliachiwa tuongea na mamangu, kasema tunapiga story, akaniambia mimi na mdogo wako anakaa Mbagala huko wa kiume. Nikamwambia mama, mnigie namba zake. Maana akanieleza ndio hivi na hivi na hivi. Nigie namba zake.
ambaye ni mdogo wako kwa baba mwingine mimi?
Kwa baba mwingine na mama mmoja. Nigie namba zake nimpigie. Saa Mungu kwa ajabu nampigia, kumbe ndo rafiki yangu sana. Ndo mdogo wangu yani. Ndo rafiki yangu sana. Nakuja hapa nyumbani kwangu napoishi, tunaishi ni kama rafiki yani, bado tukawa kama ndugu, kumbe ndo mdogo wangu wa pili. Kwa hiyo ndo hivyo.
Baada ya kujua pale, tungependa kujua sasa ilikuwa imeendelea vipi? Maana unasema mlikuwa marafiki, ma best friend. Baada ya kujua na nyinyi ndugu, sasa hivi mnaishi maisha gani?
Sasa hivi naishi maisha yani kwamba maana mdogo wangu sasa hivi, maana kipindi ipo huko huko maisha yake yapo chini sana. Mimi nikamchukua mdogo wangu, maana dewaka boda boda, nikamchukua kwa Japanga. Kwa sasa hivi nakaa naye kwangu.
Na kwa upande wa mama bado yuko kijijini au yuko hapa Dar es Salaam?
Mama yupo Mtwara sasa hivi. Ila nawasiliana naye kila siku, na mimi toka nione naye sijaenda kwa ndugu zangu wengine kuwaona. Ila nategemea ndani ya mwezi huu nitaenda.
Na tungependa kujua na upande wa babako, babako bado yuko hai?
Wangu yupo hai.
Na ashabaitika kukutana na mke wake wa zamani?
Hapana, maana baba nikimdokezea habari za nimeonana na mamangu, anakopo yani ananuna.
Pengine unadhani sababu ilikuwa ni ipi?
Sababu ndo sijajua, maana watu wazima sijajua sababu zao zipoje.
Kwa mpaka sasa hawajawahi kuwasiliana hao wazazi wawili.
Hawajai kuwasiliana mpaka sasa hivi. Na baba nilivyoenda Clouds hajaja, kaja shangazi yangu tu. Basi. Baba ulizi kabisa masuala ya mama yako umemuona au hivi na hivi, ongea kwa mama yako umemuona, hajauliza. Sasa sijajua sababu nini.
Na babako ana familia nyingine au
Familia yangu ni
huoni kama ndio sababu ambayo inafanya yeye asikubali kukutana na mke wake wa zamani?
sababu ipo, maana huko yeye baba sana sasa hivi ana mke mwingine. Kwa hiyo sijajua sasa hivi mambo hayo kusema labda nitoke kama ngali mpango wa zamani na ulikuwa tafika vibaya. Kwa hiyo ndio ameona wa ipige shuti kata kwa hiyo. Yeah.
Una jambo gani sasa la kumalizia malizia ushauri kwa watu, kwa wazazi ambao wanakuwa wanawapa wanawake mimba lakini wanakuwa wanakimbia, wanashindwa kutoa huduma za hapa na pale, mpaka kusababisha na watoto wa mitaani kuongezeka kuwa wengi?
Iba ushauri wangu bwana, yani kwamba yani wajipange kwamba sisi tunafanya jambo hili tupo hivi na hivi. Yaani kawajipange. Yaani ndio wanasema tu uzazi wa mpango. Napanga bwana, mimi nazaa mtoto nategemea hivi na hivi. So unazaa tu na kubotina machokola mtaani na kupaipendezi kwa wazazi. Kwa mimi nawashauri kwa wazazi. Na mimi bali nitakuwa mzazi. Najua hili limenitokea, mimi najifunza kichwani kwangu. Nitakuwa mimi mzazi, kwa mimi nitakuwa take care na wanangu nitakapowapata.
Okay. Na pengine labda uko kwenye mahusiano?
Mahusiano zipo ni mahusiano sasa hivi.
Lakini ushawahi kuwa na mahusiano? Au mahusiano yalikuwa vipi? Tungependa kujua. Na sababu ambayo ilikuwa imepelekea sasa hivi wewe hauko ndani ya mahusiano.
Si unajua ndugu yangu ana